Ehe. Naam, naam.
Simamisha, simamisha.
Hivi?
Ndugu mfuatiliaji wa Casto Catfish, hapa leo na kuonesha ni jinsi gani unaweza ukachagua samaki wenye sifa za kuwachoma sindano. Bado tunaendelea na uchomaji wa sindano wa samaki. Unaona, sifa ya kwanza nilikuambia lazima samaki awe mkubwa na ukubwa wake wa kutosha. Kwa mfano kama huyu hapa nikimkadiria leo, huyu hapa anaweza akawa na kilo 1 ama gramu 800 mpaka kilo 1. Hivyo huyu anastahili. Hata ukimtazama unaona kabisa ana tumbo la kutosha, tumbo lake ni kubwa, hivyo unaona kabisa kwamba huyu ana mayai ya kutosha. Hata ukiangalia sifa nyingine lazima uangalie, je, sehemu yake ya uke imeshafunguka? Huyu sehemu yake ya uke iko sawa kabisa, tayari kabisa kwa kupokea watoto. Sasa hapa kinachofuata ni udungaji. Udungaji wanadungwa kwa viwango maalumu. Unaona, tunawadunga sindano kwa viwango maalum kabisa. Hapa tutawadunga sindano hizi kwa ajili ya hizi sindano ni kwa ajili ya upevushaji wa mayai. Mayai tayari wanayo. Sasa mayai haya yanatakiwa yapevuke yawe tayari kwa ajili ya kutotolewa. Kwa hiyo tukishamdunga hapa, tunamuhifadhi, tunamtafutia sehemu ya kumhifadhi ili aweze kupumzika kwa muda wa masaa. Kutokana na joto lililopo hapa, tunaweza tukampumzisha kwa muda wa masaa 9 tayari kwa kwenda kumzalisha.
Aha. Twende.
Hii ni homoni maalum ambayo inatumika kwa ajili ya kupevusha. Kwa hiyo hii homoni ndio ambayo tunaitumia hapa kwa ajili ya kupevusha. Tunachota hii homoni hapa, naichota hii homoni hapa. Nikishaichota hii homoni haiwezi kuwa kavu peke yake, ni lazima naichanganya na maji ili isiwe kali sana. Naichanganya na maji na kwenda nakamata samaki mwingine ambaye namtaka kwamba huyu atafaa kwa kazi ambayo nataka kuifanyisha. Sio zoezi kubwa sana, ni zoezi dogo tu. Hivyo kwa uhitaji wa vifaranga vya kambale unaweza ukatutafuta kwa namba 0756392144. Kwa nini tunakuambia kwa uhitaji wa vifaranga vya kambale inabidi tutafute? Kwa sababu unaweza ukapata vifaranga kutoka chanzo ambacho sio makini, hawazalishi vifaranga. Hivyo watakuletea vifaranga vya kutoka mtoni ambavyo utambui ni vifaranga vya kambale wa aina gani. Kuna kambale nyingi. Kuna kambale ambaye anaweza akakua, kuna kambale mwingine hakui. Kwa mfano kama neke anaishia gramu 200 tu, hawezi kuendelea. Lakini hapo unajiridhisha kwamba hata samaki wako ukiwafuga hawa ni wa miezi sita tu, miezi sita tu tunapata wazazi wa aina hii ambao tayari wanakaribia kufika kilo ama wana kilo 1. Unaona, hivyo navyo hawajakuzwa kwa spidi kwa sababu ni wazazi. Ila kama wa biashara wangekuwa tayari wana kilo 1.5 ama kilo 2 ndani ya hii miezi 6. Unaona, hili ni bwawa letu ambapo humu wapo wengi tu, tunawatoa hapa ambao ni wazazi hawa, tumewalisha miezi 6 tu. Unaona, ukiletewa ambao wa mtoni unaweza ukapata vifaranga ambao sio wazuri, kwa sababu hujui wamezaliwa na samaki aina gani. Pengine samaki hao wanakulana. Hawa ni samaki ambao ukiwahifadhi hawalani, wanatulia tu, hawana tabia Ya kulana. Hivyo zoezi letu linaendelea. Wewe tutafute kwa hiyo namba 0756392144, 0756392144. Utawasiliana na mimi mwenyewe moja kwa moja, mtaalamu wa uzalishaji, ambapo nitakupatia mafunzo pia jinsi gani utaweza kuwatunza. Kwanza, jinsi gani tutakupatia vifaranga ambao ni bora, alafu mbili, utapata na mafunzo ya usimamizi wa bwawa lako.
Ataruka huyo.
Unaona, hivyo unavyochukua vifaranga kutoka kwetu kuna faida nyingi kama hizo. Nadhani kwa sasa tuishie hapa, tutaendelea baadaye.